Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Majina yangu naitwa Michael Urio, ni diwani wa kata hii ya Kunduchi, na kama mlivyowaona wafanyabiashara na mlivyowasikia, kwanza walikuwa wanagoma kufanya kazi na afisa biashara ambaye afisa masoko ambaye anaitwa Bwana Zaoro ambaye amekuwa akisimamia hapa sokoni, na ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa wafanyabiashara, na hatimaye wafanyabiashara wamegoma kabisa kufanya naye kazi, wakitaka mtumishi ambaye atawasikiliza na kufanya yale ambayo yanatakiwa katika sheria na utaratibu uliowekwa na halmashauri. Na moja kati ya mambo ambayo alikuwa ameyafanya ni kwamba banda hili mnaliona hili jipya ni banda ambalo wafanyabiashara kwa ujumla katika mkutano ambao tulifanya hapa, ambaye alikuwepo mkuu wa wilaya pamoja na mimi, wafanyabiashara walihitaji waweze kufanya biashara zao za matunda na vitu kama viazi, mihogo na mazao mbalimbali yanayotoka mikoani, waweze kutumia banda hili kwa ajili ya kufanya biashara hiyo na si biashara ya nafaka kama ilivyokuwa imepangwa awali. Na tukiongozwa kikao kile na mkuu wa wilaya, tulikubaliana kwamba sasa soko hili litatumika kwa matumizi hayo ambayo eneo hili unaloliona wafanyabiashara ndio walikuwa wanalitumia awali, na kiukweli mmeona hata malori mengi yanatoka mikoani. Tunapokea idadi ya malori mengi sana kutoka mikoani ya mazao mbalimbali. Sasa afisa huyu alikuwa anataka kubadilisha kwa namna alivyokuwa anaona yeye, ama kwa maslahi ya kwake binafsi, kuweka biashara ambazo alikuwa na maslahi nazo. Kwa hiyo hilo moja ambalo nimemwomba sana mkurugenzi aweze kutuletea afisa ambaye kweli anaendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Siku zote anasema ni serikali ya wanyonge, ni serikali ya kuinua uchumi wa watu. Leo hii wafanyabiashara wanapopokea mazao mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, hawajinufaishi wao tu. Tukumbuke kwamba malori haya yote yameleta machungwa, viazi, mihogo yanatoka mikoani. Tunamuinua mkulima aliyoko kijijini, tunamuinua mkulima anayelima machungwa Tanga, tunamuinua mkulima anayelima miogo Bagamoyo, tunamuinua mkulima anayeleta mazao yake mbalimbali kutoka mbali, wanaleta hapa. Lakini pia tunawasaidia kusogeza huduma hii karibu, wale wachuuzi wanaouza ndizi, maparachichi na matunda yote kwa ujumla, wale wanaochuuza wanakuja kuchukua jumla hapa. Kwa hiyo mtu mwingine anapotaka kuziba hiyo fursa au kukwamisha hiyo fursa kwa wafanyabiashara, yeye ni adui namba moja kwetu sisi. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi siwezi nikaruhusu mtumishi wa serikali ambaye mimi kama mwakilishi wa wananchi nina jukumu la kuisimamia halmashauri, kwa maana nina jukumu la kumsimamia afisa kama huyo, niweze nikaruhusu kufanya mambo kama hayo katika eneo langu ambalo naliongoza. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais asingefurahia kuona wananchi wake wanapata tabu wakati aliahidi kwamba atahakikisha anainua wananchi kiuchumi. Na sisi tunagawa mikopo kwa wafanyabiashara hao. Sasa hivi tunatoa mikopo ambayo haina riba, kwa maana ya kuwawezesha wakina mama na vijana. Vijana hao wanafanya biashara gani? Ndio hizi hizi. Sasa tunapowakwamisha, tunakuwa tunawakwamisha katika maendeleo ya kwao binafsi, lakini hata katika maendeleo ya wananchi wengine, kwa maana mapato yanayokusanywa hapa ni mapato ambayo yanatumika kwenda kutoa huduma sehemu nyingine.
Ya, labda nini utaratibu wenu upoje katika kugawa maeneo kwenye hili soko jipya? Tumeshuhudia.
Utaratibu huu sasa, kwa kuwa wafanyabiashara wenyewe pia wana uongozi wao, wana wawakilishi wao, na wataandaa majina ya wafanyabiashara ambao wameomba Fanya biashara katika eneo hili, lakini pia maafisa wetu watawapanga kwa utaratibu, kwa maana maafisa wa halmashauri watawapanga kwa utaratibu unaofaa kwa kuzingatia vigezo vya kiafya na vigezo vya kimiundombinu katika soko letu, na hata katika uwezo, masuala ya kimazingira, kwa maana soko hili pia walipokuwa wanaweka matunda chini ilikuwepo sio rafiki kwa afya za wananchi wa Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo vitu vyote hivyo maafisa afya, maafisa masoko na hawa watu wa mipango wa masoko watawapanga wafanyabiashara vizuri na watawekea utaratibu na watalipa kodi. Kama mlivyosikia nikiwasisitiza kwamba kodi ya halmashauri ni muhimu ilipwe kama ilivyopangwa na viwango vilivyopangwa na halmashauri ili tuweze kuendelea kutoa huduma katika soko hili na maeneo mengine.
Mimi naitwa Happiness William, ni mfanyabiashara wa soko la Nyuki, nauza matunda aina mbalimbali, maembe, maparachichi, ndizi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli uongozi na mkuu wa wilaya, diwani kwa hapa walipofikia kututengenezea hili soko. Kwa kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru pia rais wetu wa Tanzania kwa kutusaidia kwa hili. Tulikuwa tunapata shida sana. Mimi na miaka 3 hapa. Kwa kweli mvua ilikuwa ikinyesha tunapata tabu tabu tabu, magonjwa ya milipuko, matunda yakiharibika, hatuna hata ile meza kusema tutakaa kwenye meza, tuko chini. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kweli na tunawashukuru viongozi. Tuna soko hilo kubwa na imani sasa hivi tutafanya biashara vizuri kabisa kwa usafi na kwa weledi.
Naitwa Juma Hamza, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Tegeta Nyuki. La kuhusu swala la namna gani wafanyabiashara watakao humo kwenye jengo, mimi nafikiri mkurugenzi atatupa utaratibu, atatoa maelekezo wenzeni, basi na sisi ndio tutakavyojipanga. Kwa hiyo tutasikiliza maelekezo
Ni magari mangapi yanayoingia hapa kushusha matunda?
ya kwa sasa hivi. Kwa asilimia kubwa tuna bidhaa kubwa sana, moja ya machungwa, lakini tunapokea matikiti, tunapokea na maparachichi kutoka mikoani. Kwa sasa hivi machungwa ndio msimu umechanganya. Kwa siku kama hivi unavyoona tunapata magari 10 mpaka 12, matano, inategemea na siku.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.